Madini.com. Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza. Sini hii inakumbusha wakati Osama bin Laden akiwa habari ya mjini, dunia nzima kiki ilikuwa la Osama bin Laden. Picha linaanza na Razim Tamaduni.
Wengi tunajua kwamba Marekani na Osama walikuwa maadui hadi wakatimbiana skani wakapitishana hivi. Kiufupi tunajua matukio ama sifa yake, lakini I bet ni wachache wanaoelewa kiundani ugomvi wao ni nini, ulianzaje na ilikuwaje Afghanistan ikaingia na kadhalika. Kiufupi, why Osama? Pia kuna ile story ya kwamba Osama alikuwa mshikaji wake Marekani kabla na baadaye wakazinguana. Hizo ni stori za kijiweni tu, kwa sababu hakuna upande wowote kati yao uliwahi kukubali kama walikuwa washikaji kabla. Osama hajawahi kuwa mshikaji wa Marekani na Marekani wanasema hivyo hivyo. So The Spy hii ni mini series ya kisa cha kweli cha mshikaji mmoja ambaye alikuwa jasusi ama spy enzi hizo ambazo teknolojia ilikuwa bado sana, hata simu hakuna, na kipindi hicho ambacho Israeli ilikuwa hatarini kufutwa kwenye ramani ya dunia kwa mabomu na bunduki za nchi za Kiarabu zilizoizunguka. Mwisho wa series wameweka picha halisi za mshikaji wakati anakamatwa na kunyongwa mbele ya watu nchini Syria. Kifupi, mbali na huyu wa kwenye movie, story halisi ya huyu mshikaji ilikuwa Israeli. So Waisraeli walimpenyeza kama spy kwenye nchi za Kiarabu akianza na Syria. Story yake inasikitisha alivyokamatwa, lakini performance yake kwenye uspy iliweka historia kwa sababu kwanza aliandaliwa kwa muda mfupi, na enzi hizo maspai kibao wa Israeli walinyongwa Uarabuni. Yeye walifikia kutaka kumteua waziri bila kujua ni spy ama jasusi. Ndio sababu wametengeneza series, itafute. Sielezei series jamani, utaifuatilia kwa muda wako. Let's get back kwenye story yetu ya Osama bin Laden. So kwenye hiyo scene wametaka kuonyesha jinsi Osama alivyokuwa kipenzi cha mshua wake. Osama ana ndugu zake kama 50 hivi waliozaliwa na baba mmoja. Yes, ni mtoto wa 17 kwao. Mzee wake alikuwa tajiri mkubwa Saudi Arabia, yani alikuwa bilionea kwa sababu alikuwa na kipaji kama cha Steve Nyerere. Akajipenyeza hadi akapiga selfie na familia ya kifalme Saudia. Kwa sababu ya ushikaji, kampuni yake ikapewa tenda ya kudumu ya ujenzi katika nchi za Kiarabu. Na ukumbuke zile nchi zina mafuta, so ukipewa tenda za ujenzi wa barabara, you know what I'm saying. Na enzi zile Uarabuni hakukuwa na utengano huu tunaouona leo. Uspecial wa Osama ni kwamba ndugu zake wengi wamesoma nje ya nchi. Unajua tena watoto wa bilionea wanataka kudamshi waijue dunia. Walikuwa na misingi ya dini, lakini wanakiri Osama alikuwa deep zaidi ya wote. Hakuwa anasikiliza muziki wala kuangalia TV. Pia tofauti na ndugu zake wengi, alisoma ndani ya nchi yake ya Saudi Arabia. Nadhani umeanza kujua kwa nini alikuwa kipenzi cha mshua. Sasa ilikuwaje kuingia kwenye msara na Marekani? Ilikuwa hivi. Mwaka 1979 Umoja wa Soviet, Urusi ya sasa, walikinukisha wakalivamia taifa kubwa la Kiislamu Afghanistan. Hii vita ndio inatajwa kuwa mwanzo wa kubadili dunia mpaka tulipo sasa. Stori ya kwa nini walivamia hiyo ni ishu nyingine, lakini wanajeshi wa Urusi walijulikana kwenye mission zao za chap kwa haraka. Walidrop Afghanistan, wakaua rais wa nchi na wakaweka utawala wao. Na baada ya Afghanistan kushindwa kujitawala kwa kupata viongozi miayusho, enzi hizo Russia ndio ilikuwa kimbilio lao. So sababu za Urusi kuisaidia Afghanistan zilikuwepo kama unavyoona Marekani inasaidia mataifa mengine inayosema inayasaidia. So ulikuwa ni uvamizi wa kutimiza kilichotakiwa kufanyika wakati huo. Wakati hili linatokea, Osama alikuwa raia wa kawaida tu, lakini mtoto wa bilionea mkubwa nchini Saudia. Utofauti mwingine, alikuwa serious zaidi kwenye ishu za dini tofauti na ndugu zake. Kaka yake mmoja anaitwa Salim alisoma Uingereza na anadamshi kinoma noma, mzee wa bata, na anamiliki ndege yake binafsi. Though Osama naye si haba, aliwahi kula bata. Kifupi, aliwahi kupotoka. Mtamuona kwenye peji yetu ya madini.com, moja ya picha yake adimu. Unaambiwa mapema miaka ya 70 alikuwa anaruka zake kwenda Beirut, Lebanon, kula bata nyakati za usiku na watoto wakali. Na hapa ndipo bwana Osama alijifunzia kuruka bebes na kuwa mzee wa piskali. Akiwa mla bata, Osama alipitiwa na kile wanasema spiritual awakening mwaka 1975, ambapo alibadilika ghafla na kuanza kwenda msikitini kuswali na kusoma mafundisho mengi kuhusu dini yake, na kifupi akabadilika kabisa. Safari zake za kufata piskali za Beirut zikakata. Kwa hiyo wakati Umoja wa Soviet wanaishikilia Afghanistan, ndipo Osama akanunua ugomvi. Kivipi?
Picha linaendelea.
Watu wengi hushangaa Osama ni raia wa Saudi Arabia, lakini Ukitaja jina lake unahisi majina ya nchi mbili zaidi, Afghanistan au Pakistan. Why? Ili uelewe vizuri, Afghanistan ni nchi ya Kiislamu kabisa, ipo karibu na Pakistan then India kwa mbele. Sehemu kubwa ya hii nchi ni vijiji, ndipo lilipozaliwa hili kundi maarufu kwa sasa Taliban, ambalo liliundwa na vijana waliomaliza kupigana vita dhidi ya Warusi niliyokuelezea hapo juu. Enzi hizo walijiita Mujahideen, na hapa ndipo Osama bin Laden anaingia. Ilikuwa mwisho mwa miaka ya 70 kuingia 80, Disemba 1979. Lengo lilikuwa kusimika serikali imara baada ya Afghanistan kushindwa kujitawala muda mrefu. Lakini Urusi walitaka mfumo wa kawaida wa kiserikali, yani kikomunisti na sio taifa la kidini. Hapa ndipo msala ulianza. Kupata picha kamili ya wakati huo ni kama kinachoendelea Libya kwa sasa, kwamba Gaddafi ameondoka, lakini kuna ugomvi wa endapo Libya ijitawale kama serikali ya kawaida. Nchi za Kiarabu na Mashariki ya Kati zilimind hiki kitendo, lakini hakuna aliyekuwa na nguvu ya kupambana na Mrusi. So wakaibuka vijana wa Kiislamu ndani ya Afghanistan wa kuitwa Mujahideen, ambao Warusi waliwaita bandits, yani wahuni wahuni tu wanaopigania dini wakati wao wanataka kuleta demokrasia rasmi. So ikaanza show ya vita vijijini. I told you sehemu kubwa ya nchi ya Afghanistan ni vijiji, na ndipo ikaibuka misaada kutoka sehemu mbalimbali kwa vijana hawa. Kwanza Usimba na Yanga wa Russia na Marekani enzi hizo ulichangia, ikabidi wakatuma msaada na mbinu na silaha kwa vijana. Upande wa pili, kwa maslahi ya dini, nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia, Uturuki na kadhalika zikatuma misaada kuwapush Mujahideen kuondoa Russia. Mbali na misaada kutoka kwa nchi, kulikuwa na mwamko mkubwa kwenye nchi za ulimwengu wa Kiislamu ambao waliona kuisaidia Afghanistan haikuwa vita ya kuikomboa nchi bali kuitetea dini. Kifupi, Urusi walipata surprise kwamba walijiandaa na vita dhidi ya utawala wa nchi, lakini juu kwa juu ikageuka ya kidini. Vita ikaitwa Holy War, vita takatifu. Vijijini moto wa mabomu na risasi ukaanza, Mrusi apitishwe hii. Kutokana na wito huo ndipo zikaanza safari za vikundi ama vijana wa Kiislamu kutoka sehemu nyingi duniani kufanya safari to Afghanistan kuitetea dini. Na mmoja wao alikuwa mtoto wa bilionea mkubwa nchini Saudi Arabia aliyekuwa ameachana na maisha ya piskari na kurejea njia kuu ya dini wa kuitwa Osama bin Muhammad bin Awad bin Laden. Osama, kama nilivyoelezea mwanzo wa story, walikuwa na kampuni za ujenzi, na kwa sababu pesa halikuwa tatizo kwake, alifunga safari hadi Pakistan, nchi jirani na vita ilipo. Akatengeneza kambi, yani station, iliyopokea vijana kutoka kote nchi za Kiarabu wanaotaka kujitolea vitani. Hapa elewa, tunavyosema kujitolea vitani haimaanishi kushika bunduki tu. Mwanzoni Osama hakuwaza kabisa kutoa msaada wa bunduki. Kuna madaktari, wataalamu wa kompyuta, mafundi ujenzi, mafundi wa mitambo inayotumika vitani, madereva, manesi na kadhalika. Wengi hawafanyi bure, lakini kujitolea kwenda kutibu majeruhi wa vita ni zaidi ya kwenda vitani. Vita ina mahitaji zaidi ya unayoyaona, so pata picha hiyo. Osama kwenye kambi yake akaanza kampeni ya kutafuta watu wenye fani mbalimbali. Kuna hadi wanasaikolojia wa juu wanaoweza kubadili na kuendesha akili yako inachoamua, na yote haya alijifunza vitani. Baadhi ya picha za wakati huo zinamuonyesha Osama akiwa juu ya tingatinga akichonga barabara na maandaki ya kukaa wapiganaji wa Mujahideen. You can see hadi hapa Osama hakuwa na mafunzo yoyote ya kijeshi, lakini alikuwa mstari wa mbele vitani kwenye nchi isiyo yake kiraia kwa sababu ya mwamko wa kulipigania na kulikomboa taifa la Kiislamu. Kupitia kambi yake Osama alikusanya vijana 25,000 kutoka nchi 35 tofauti ulimwenguni. Haijalishi unavyomfikiria, lakini hakuwa mwoga. Unamsikia bro hapo, afisa kutoka CIA akimwelezea Osama. Mpaka hapa umeona Osama na Marekani walikuwa upande mmoja kuisaidia Afghanistan. So watu wengi huchukua uhusiano huu na kusema Osama alitengenezwa na Marekani. Ukweli ni kwamba ratiba tu ziligongana kumsaidia mzee baba Afghanistan. During this war, vijana wa Osama walitungua ndege 270 za Russia kwa makombora kutoka Marekani. Lakini kuna kitu ukifahamu kwenye hii vita. Kipi? Ni rahisi kukigundua. Cheki vita ilivyokuwa na sura ya kidini, tena dini ya Kiislamu zaidi. Alafu cheki haya majina waliokuwa wanamsaidia Mujahideen. Kuna Saudi Arabia, Uturuki, Pakistan na USA. Unaona kabisa kuna kete inagoma. Wote hapa wana maslahi moja ambayo ni dini yao. Lakini yupo Marekani ambaye sio taifa la Kiislamu. Mchongo wake ulikuwa ni kuzuia ukomunisti wa Soviet kuenea Mashariki ya Kati ambapo kuna maslahi yake kibao ikiwemo Saudia. Inaelezwa wapiganaji wa Kiislamu mbalimbali wakiwemo wanaoongozwa na Osama walikataa mkufunzi au msaada wowote kwa watu wao Mujahideen kufundishwa chochote na Wamarekani wakati wa vita. Walihitaji ushikaji wao uwe kwenye silaha tu.
Ukumbuke Marekani walifadhili hii vita kupitia CIA na wanakiri kweli wakati wanapigana vita walikuwa wanamsikia Osama na vikundi vingine vya kujitolea ndani ya Afghanistan, na walijua ni mtu aliyekuwa na kiki, ushawishi na msaada kwenye hii vita, lakini hawajawahi kushirikiana naye kivile. Siri nyingine ya hii vita, Pakistan tunaizungumzia ni nchi ambayo kiramani ipo mpakani na Afghanistan. Ilipatikana baada ya India kujigawa vipande vitatu ili kuepusha mgongano wa kidini kati ya Wahindu na Waislamu. So India ilijigawa katikati, wakabaki watu wa dini ya Hindu pakaitwa India, na Waislamu walihamishiwa vipande viwili vilivyotengwa kushoto na kulia, zote mbili zikaitwa Pakistan, East Pakistan and West Pakistan. Lakini siku hizi Pakistan ya upande wa kulia waliamua kubadili jina na kujiita Bangladesh. Sasa hii Pakistan iliyobaki kushoto mwa India ndiyo inayoitenga India na Afghanistan kwenye hii vita, na hapa ndipo mipango yote ilisukiwa na misaada yote iliyoletwa na Marekani na nchi za Uarabuni ilisambazwa na serikali ya Pakistan. Ni kama vita iwe inapiganwa Somalia na mipango inasukiwa Kenya. So wao Pakistan ndo waliamua nani apate nani asipate. Mchawi alikuwa hapa. Kumbuka kulikuwa na vikundi vingi vinavyosaidia hii vita. Nilikwambia Osama hakusoma nje ya nchi na familia yake ilikuwa na ushawishi serikalini kwa familia ya kifalme yani ya Saudia. So Osama utotoni alikuwa anacheza chandimu na watoto wa familia ya kifalme ya Saudia. So ile mizinga iliyotolewa na Marekani aliipata kupitia serikali ya Pakistan ambao ni wasambazaji wa mahitaji ya vita. Baada ya ile vita kufikia mwisho 1989, Soviet wakatimuliwa na wale mujahidini wakakabidhiwa nchi. Ndo ikaundwa serikali iliyoitwa Taliban. Osama alirudi Saudia kama shujaa na stori kwa kila mwenyeji wa Arabuni. Akawa maarufu sana na ushawishi wake ukazidi kukua. Mtoto wa bilionea aliyeacha kudamshi akaenda kupigania dini yake. Akiwa Saudi Arabia, familia ya kifalme pia ilimpenda sana kwa sababu ya urafiki wa kihistoria, lakini kubwa zaidi alikuwa ngao yao dhidi ya kundi lenye msimamo mkali wa kidini ambao waliona familia ya kifalme ni vibaraka wa Marekani na wanazingua. So ukaribu wao na Osama aliyekubalika kitaa uliwakinga kiasi fulani kwamba wote tupo pamoja bandugu. Akaendelea kufanya makongamano na mijadala ya kidini kote Saudia. As you can see, waliachana salama na Wamarekani, lakini vita ya Afghanistan ikampa wafuasi na uzoefu mkubwa.
Picha linaendelea.
Mwaka 1990 ilikuwa kama movie, aliibuka mwamba anaitwa Saddam Hussein wa Iraq, akaamsha vijana wake yani wanajeshi, akavamia Kuwait jirani yake Saudia, huku akisema tunaanza na Kuwait then break ya kwanza ni fasi ya Duas. Mchecheto ukaanza kwa familia ya kifalme. Hapa ndipo Osama akamuibukia mfalme wa Saudia akamwambia tayari wana uzoefu na kuna vijana wale waliopigana Afghanistan wanaweza kupigana dhidi ya Iraq na hakuna haja ya kuomba msaada popote pengine. Osama alikuwa anaona ujio wa nchi za magharibi kusaidia una athari kwa utamaduni na dini yao kuliko kupigana wenyewe. Picha linanoga. Prince Sultan ambaye alikuwa waziri wa ulinzi wa Saudia akamwambia, mzee baba, hao wapiganaji wako hawana uwezo wa kutukinga na mashambulio ya angani, majini, silaha za kemikali wala za kibiolojia ambazo Saddam anazo kwenye karakana yake. Usituambie hivyo sisi. Siku moja Osama anadaiwa akiwa ofisini kwa Prince wa Saudia alisikika akifoka kwa sauti ya juu akisema hakuna umuhimu wowote wa wanajeshi wa Marekani. Prince akamuuliza, utatusevu vipi na chemical attacks za Saddam? Akasema tutawashinda tu kwa imani yetu. Serikali ya Saudia ikamwambia hell na hayo ni mambo ya Kinjekitile Ngwale ya risasi kugeuka maji unaotuletea bablai. Wakamwambia utakuwa umevuta cha Arusha. Wakamweka kando, wakaomba msaada kwa Marekani na ndipo sasa ikazaliwa Gulf War.
Picha linaendelea.
Sasa baada ya hii vita Saddam akatimuliwa na ilibidi majeshi ya Marekani yasalie Saudia in case Saddam atataka kuliamsha tena. Utawala wa kifalme Saudia ukabaki salama, lakini tayari Osama akawa tishio kwa sababu walipishana kimsimamo, lakini kitaa ni shujaa, mwalimu wa kidini mwenye ushawishi mkubwa tena wa kidini. Wakamwambia akae kwa kutulia, otherwise wataondoa tenda zote kampuni yao ya ujenzi iliyokuwa inapata tangu miaka na miaka enzi za baba yake. Since then ushikaji ukaingia doa. Mwaka mmoja baadaye, yani 1991, akafukuzwa Saudia na miaka mitatu baadaye wakatangaza kufuta kabisa uraia wake. So hapa Osama akawa hatambuliki alipozaliwa. Akakimbilia Khartoum, Sudan, Afrika, akiwa na wake zake watatu na watoto 13. Akapokelewa na kuwa mwanafunzi wa Hassan Abu Far al-Turab aliyekuwa kiongozi wa kidini wa Sudan.
Huyu ndo anatajwa kumpa Osama maujanja mengi sana, kuanzia kiroho, network connections hadi michezo ya kupitisha pesa za kufadhili michongo yake ya kisirisiri. Akiwa Sudan ndipo Al-Qaeda ikaanza, lengo likabaki pale pale, Marekani iondoe majeshi yake Mashariki ya Kati. Akaacha maisha yake ya ubilionea kula pesa ya mshua kama wenzake, akaamua kula sahani moja na Marekani. Hii mizuka aliitoa wapi?
Picha linaendelea.
Ili ujue ilianzia wapi, kuna tukio lilitokea la kuuawa tena mbele ya watu mfalme wa Saudia miaka hiyo, King Faisal bin Abdulaziz alipigwa risasi live kweupe na mpwa wake Faisal bin Musaid. Hii tukio lilihusishwa na vitu vingi, lakini kilichotokea ni hiki. Ilikuwa tarehe 25 Machi 1975, miaka hiyo hiyo ndo Osama anaanza kugeukia dini. Baada ya bata la tangu miaka ya 70, mfalme Faisal alipigwa risasi na mtoto wa ndugu yake Faisal bin Musaid ambaye ndo kwanza alirudi kutoka Marekani. Ilikuwaje? Siku ya tukio, Prince Faisal aliyeua alikuwa anaongea na wawakilishi kutoka Kuwait waliokuwa eneo la mapokezi ofisini wakimsubiri mfalme. Mfalme alipofika, kama kawaida Waarabu husalimiana kwa kiss hata kwa wanaume, na mfalme alipofika akaanza na mpwa wake Faisal. Mwenzake pale pale akatoa bastola akamshuti mfalme, moja shingoni chini ya kidevu na nyingine ikapita sikioni. Faster bodyguard wa mfalme akachukua upanga akaupeleka kishujaa kwa Faisal muuaji, lakini cha ajabu ghafla akasikia sauti ya Zaki Yaman aliyekuwa waziri wa mafuta akishauti kwa yule askari, usimuue prince. Imagine ungekuwa wewe ni askari ungefanyaje? Yaani unamlinda mfalme alafu ndugu yake anampiga risasi. Na usishangae, kumbuka Saudia ni utawala wa kifalme, so nguvu ni damu kuliko madaraka. Wote wanaouana ni familia ama ndugu, so ni kesi tofauti na mfumo wetu wa serikali za kawaida. Mfalme alifariki muda mchache baada ya kufika hospitali, na Faisal aliyeua muda wote alikuwa karelax kama hajafanya kitu. I hope mmeangalia na kusikia series ya Tyrant na visa za tawala za Uarabuni. Mara nyingi ni visasi. Hata kilichofanya Faisal kumuua mfalme ni kulipiza kisasi, kwa sababu mwaka 1966 huyu mfalme aliruhusu matangazo ya television kwa mara ya kwanza nchini Saudia. Uamuzi huu uliibua hasira kwa watu wenye msimamo mkali wa kidini nchini Saudia. Maandamano yakaanza, na mmoja wa watu waliohamasisha maandamano alikuwa kaka yake Faisal, na polisi walimuua. Ndicho kisasi chenyewe kilichofanya aje kumuua mfalme. Mbali na hili, kuna role model wa Osama kidini na kimsimamo, mzee wa kazi Ruhollah Musavi Khomeini. Ingawa media za magharibi zina mbrand, anafahamika zaidi kama Ayatollah Khomeini wa Iran. Marekani ilikuwa na ushawishi mkubwa Mashariki ya Kati ikiwemo Iran kabla ya huyu Ayatollah, mwalimu wa kidini mwenye msimamo mkali, kuibuka 1979 na kumng'oa kinguvu Shah aliyekuwa kibaraka wa Marekani na kusimika utawala wa Kiislamu Iran. Stori hii tulikupa episode iliyopita kuhusu Iran versus Saudi Arabia. Kitendo hicho kilizidi kumpa nguvu Osama kwamba siku moja hata nchini kwake Saudia inawezekana. Saudia na Irani zimetenganishwa na maji tu kwenye sehemu. Na miaka mingi Marekani walikuwa na ushawishi Mashariki ya Kati, na ishu ya dola la Kiislamu sio kitu wanasapoti sana. So Osama aliamini kama Marekani na utamaduni wao wameondolewa Irani, itashindikanaje Saudia? Baadaye alizidi kutanua uwanda na kusambaza harakati zake worldwide na kuanza kuwalenga wa Marekani popote walipo. Mashambulio ya balozi za Marekani Tanzania na Kenya 1998 yanatajwa kuwa mojawapo ya visa vya Osama, lakini since hapo alikuwa akihama huku na kule akirekodi clip za kuhamasisha wafuasi wake popote walipo, na yaliyokuwa yanaendelea baada ya hapo nadhani unayajua. Wengi tulimfahamu Osama baada ya tukio la Septemba 11 nchini Marekani, lakini kabla ya hapo yalikuwepo matukio yake mengi baada ya kuondoka Saudia na baada ya Sudan kubanwa sana. Ndo akamwambia aondoke na akakimbilia kwenye nchi aliyowahi kuisaidia ambayo ni Afghanistan, kuungana na wanawe wa kitambo Mujahideen, ambao wakati huo walikuwa serikali rasmi iliyoitwa Taliban. Akiwa huko ndipo tukio la Septemba 11 likatokea na kikundi chake kuhusishwa nacho, na serikali ya Taliban ikatakiwa kumkabidhi Osama kwa USA. Na kwa stori niliyokuelezea ya Osama unaweza kuelewa kwa nini Taliban waligoma kumkabidhi Osama kwa Marekani, kwa sababu kwao alikuwa mtu aliyewahi kuwapigania kwa nguvu zake zote bila kuwa na maslahi yoyote zaidi ya dini. Kilichotokea baada ya hapo ni mabomu na bunduki na kuzaliwa rasmi vita dhidi ya ugaidi ambayo hadi sasa inachukua sura mpya kila mwaka.
Umepata full story sasa, unaweza kuunganisha madesa vizuri. Ndicho huwa tunafanya na kuhakikisha unafuatilia sini zetu zote online kupitia Audiomack. Kama unavyoona matukio yanaungana, so ukipita kwenye akaunti yetu ya Audiomack unaweza kusikiza zote na kushare na wengine. Taarifa na maarifa, hii ni madini.com. Umeipenda show, na kama unataka kutangaza nasi, email yetu ya biashara ni madini.com@gmail.com au mawasiliano yetu yapo Instagram madini.com. Anayesimulia ni mimi Razi Mtamaduni.